Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema kuwepo kwa majengo maalum kwa ajili ya mama na mtoto katika maeneo mbalimbali nchini kunasaidia kupunguza vifo vyao na hata kutotembea umbali mrefu wanapoenda kupata kutibiwa. Amesema hayo Agosti 14 mwaka 2020 Wilayani Mvomero mara baada ya kuzindua jengo maalum la mama na mtoto ambalo limegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 500 ambalo litasaidia kundi hilo kupata matibabu. Waziri Jafo wakati akizindua jengo hilo pia alitumia nafasi hiyo kuwataka wananchi katika kuelekea uchaguzi mkuu kuhakikisha wanachagua viongozi waadilifu wenye nia ya kuleta maendeleo.
Sana na kuwapongeza wananchi wa Mvomero kukamilisha jengo hili, hongereni sana sana. Na ndio maana nilikuwa sina sababu kuingia ndani kwanza kulikagua, kwa sababu jengo hili katika majengo niliyokagua mara nyingi sana, jengo hili nimelikagua mara nyingi sana. Wananchi wa Mvomero hongereni sana. Leo mnafahamu miaka 5 iliyopita mlikuwa mnatibiwa hapa wapi? Taarifa ya mganga mkuu wa wilaya ametueleza jinsi gani wananchi walikuwa wanapata changamoto kubwa. Ndani ya muda mfupi zaidi ya wagonjwa 130 nao wameshapata huduma na watoto wote wamezaliwa wakiwa salama. Hongereni sana wana Mvomero. Bila kuwa na miundombinu hii tusingeweza kufanya kwamba tumepata huduma kama hii, watu wangekuwa wanajifungulia hapa, isingewezekana. Leo hii tumekamilisha jengo, lakini sio hivyo, tukaamua kuwaletea fedha zingine milioni 500 kwamba hata kina baba nao wapate jengo kwa ajili ya matibabu, wodi ya kina baba, lakini na miundombinu mingine. Mwananchi anatoka Mvomero miaka 5 iliyopita, ukimfunga kitambaa, ukimleta hapo, ukimshusha hapo, ukimwambia uko wapi, hawezi akajua kama yuko Mvomero. Mvomero ya leo sio ile Mvomero iliyopita. Kwa hiyo tuna kila sababu sana kushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matunda makubwa. Baada ya kuja hapa mara kadhaa, mkaomba ombi ya jengo hili, tukatafuta fedha tukapata milioni 500 plus tukazileta hapa, na ndio maana ujenzi ulipokuwa ukisuasua nilikuwa siriziki mara ya kwanza, na hali ya usalama na amani katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, nendeni mkachague viongozi wazuri. Kachagueni viongozi wazuri ambao wakuleta maendeleo. Sijakuja hapa kufanya kampeni, nimekuja hapa kuwaeleza kwamba haya ni matunda mazuri yametokana na uongozi bora ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nendeni mkafanye maamuzi ya viongozi ambao watakuja kutuletea mazuri kama haya mnayoyaona. Sio viongozi kuleta maneno, ni viongozi ambao lengo ni kwamba kuleta. Leo Watanzania wametoka katika swala zima la hali mbaya, nchi iliyokuwa na hospitali.
Mnamo mwezi wa sita halmashauri mwezi wa sita mwaka 2020 halmashauri ya wilaya Mvomero ilipokea kiasi kingine cha takriban milioni 500 za kuendeleza majengo mengine ili kufikia hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya, ambapo tumependekeza majengo ya kufulia ambayo ni laundry, jengo la kuhifadhia maiti na wodi ya wanaume. Majengo haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ya hatua iliyofikia majengo yote matatu yako katika hatua ya umwagaji mchanga na upangaji mawe kwa ajili ya zege. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto mbalimbali, lakini tuna changamoto ya watumishi, upungufu wa watumishi kada zote kwa asilimia 61, kwani wilaya nzima ina watumishi 453 kati ya 1154 wanaohitajika kulingana na ikama ya halmashauri. Vile vile kuna ukosefu wa gari la wagonjwa ambayo ambulance katika hospitali ya wilaya. Vile vile kuna vifaa tiba vya upasuaji kuchelewa kuletwa kutoka MSD. Kama tunavyoona jengo letu limekamilika, lakini tumeweza kutafuta vifaa ndani ya halmashauri na kuwezesha kupata kitanda na taa, na tuko tayari kufanya upasuaji, lakini kuna uchelewaji kutoka MSD kwa vile vifaa ambavyo vimekusudiwa ngazi ya hospitali ya wilaya. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa kuweza kuongezewa fedha kuweza kumalizia majengo mengine ambayo yanahitajika katika ngazi ya hospitali ya wilaya.